Naam, na tukisonga mbele kwamba walimu wa shule za upili na vyuo anwai KUPPET tawi la Bomet wamekerwa na matokeo ya usaili wa TSC wakishinikiza uwazi katika ugavi wa nafasi za ajira katika kaunti ya Bomet. Walimu hao wameonyesha kutoridhishwa na jinsi tume ya TSC ilivyoendesha na kusimamia usaili wa nafasi ya naibu mkurugenzi wa usimamizi wa walimu. Katibu mkuu wa KUPPET Bomet Paul Kimeto anatilia shaka vigezo vilivyotumika kuwachagua wagombea waliofaulu, wakibainisha kuwa kati ya walimu 50 waliohudhuria usaili huo huko Bomet, walimu pekee ndio waliochaguliwa. Kimeto anasema walimu wengi katika kaunti hiyo wamekwama kwani hawapandishwi vyeo.
We are receiving two, but one county, just one county, got 20 teachers promoted to different levels. We do not know the criterion the Teacher Service Commission used. And that is why today, with my team and the members of KUPPET Bomet branch, we've come here to demand for the criterion and to demand that we are told how many slots were given to every county.
We are demanding as Bomet, we want our own local personnel whom we have in our schools to be given those positions. And if the government is going to continue with that criteria or giving us people from outside to come and man our schools, we are going to stage a serious demonstration to do away with those individuals.
We have the interviews that are actually around the corner, and we are asking Teacher Service Commission if it is possible, at least you have provided the score sheet, and that is actually transparency and accountability.